Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyyi ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Ikhwata al-amajid, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia, kutuwezesha, kutufikisha tena katika kipindi chetu cha akhlaq wa tarbiya. Biidhnillahi ta'ala, leo tutazungumzia adabu ya kuchemua. Hakika ya kuchemua ni jambo ambalo kwamba kila mmoja, binadamu wote, hata wanyama pia huchemua. Hii yote ni kuonesha afya mtu aliyokuwa nayo ndani ya mwili wake. Na pia kiscientist utaona mtu akichemua huwa moyo huzuilika kwa muda fulani ili kutoa oxygen mbaya iliyokuwa ndani ya damu inayopita katika mishipa ya damu. Ndio utaona kwa sekunde fulani mpaka mtu kichemua afunge macho. Hakuna anayechemua macho akiwa wazi abadan qat'an. Hii yote hupelekea kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema katika hadithi ya sahihi ya Bukhari, akitufundisha kuwa inna Allaha yuhibbu al-utasa, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu, hupenda, al-utasa, wenye kuchemua. Kwa sababu ya nini Mwenyezi Mungu hupenda wenye kuchemua? Kwa sababu mtu akichemua huwa yuarejea nyuma kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati ukichemua huwa moyo unsimama, wamshukuru Mwenyezi Mungu kuregesha tena uhai wako, kuregesha tena kupumua kwako. Ndio utaona twasema alhamdulillah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kitendo hichi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio akasema inna Allaha yuhibbu al-utasa, hakika ya Mwenyezi Mungu hupenda wenye kuchemua, wa yukrihu, na yuwachukia, at-tathaub, wenye kwenda miayo. Kwenda miayo bimaana kuyon, Mwenyezi Mungu huchukia. Tutaanza na adabu ya kwanza katika kuchemua. Kuna adabu kadhaa Mtume alayhi salatu wassalam ametufunza. Mtume alayhi salatu wassalam ametuonesha Waislamu adabu. Kila kitu kina adabu, na adabu tutakao kuanza ya kwanza, yoyote ambayo kwamba akichemua ajaribu kuweka ima ni mkono wake au kiwi chake au kitambara katika sehemu ya pua na mdomo, kwa sababu kichemua kuna uchafu fulani yatoka katika pua na mdomo, na zote hizi ni germs. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam, si wazungu walioweka haya. Leo twafurahi kuwa wazungu watuwekea uswafi, twafurahi kuwa uswafi hakuna kama mzungu. Hasha wakala, ni Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha, na akisema kuwa mmoja katika sahaba akisema idha kana wakati idha atasa, akichemua, wadaa yadahu au thawbahu ala fihi, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiweka mkono wake au nguo yake katika nini? Katika kanywa lake na pua yake. Hii yote kutuonesha adabu wakati wa kuchemua. Leo yasikitisha, mtu amchemulia mwenzako tena kisha mwambia bahati mbaya, wamrushia mpaka mate, ambao jambo halipendezi namna hii. Tena unajua mwenzako hapendi, wamrushia mate. Wengine huinua mpaka sauti. Ndo adabu yetu ya pili. Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza katika kuchemua tuenue sauti. Utaona mtu achemua, wengine hufanya mpaka kusudi wataja majina ya chakula, akwambia ai chips chips, mpaka mbwa chips, utaja chakula. Ni stihizai hizi. Wengine hufanya kusudi watakatu wasikie wakichemua, ambao kwamba si sawa katika dini.
Ikitokea bahati mbaya, balil insanu ala nafsi basira, kila mmoja ajijua anavyofanya nafsi yake. Je, wafanya ni kusudi au inkupitikia? Kwa hivyo tujaribuni kama Mtume alayhi salatu wassalam, adabu ya pili alivyotuambia tusiinue sauti. Kwa hivyo tukichemua, sawa, Mtume alikuwa akifanya vipi? Alikuwa akifanya wakhafadha biha sautahu, na alikuwa akifinika, akificha sauti wakati wa kuchemua. Sauti huwa chini, anaifinika ili asiudhi watu. Kwa hivyo adabu hizi mbili ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha, tujaribu sana tuzifuate ili tupate ridha zake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno na vitendo. Adabu ya tatu tutakao kuingia ni mtu baada ya kuchemua aseme nini? Ndio Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha mtu yoyote akichemua, idha atasa ahadukum, wakati atakapochemua mmoja wenu, falyaqul, basi aseme alhamdulillah, umshukuru Mwenyezi Mungu. Kama tulivyotangulia mwanzo, huwa moyo unsimama, ukimaliza huwa pale pale automatically ya rejea tena hali yako ya blood circulation, damu kuzunguka. Kwa hivyo sema alhamdulillah. Ndio Mtume atufundisha asema, wakati mmoja wenu akichemua aseme alhamdulillah, waliyaqul, na aseme akhuhu, ndugu yake, mtu yote aliyoketi karibu na mwenye kuchemua aseme nini? Au swahibuhu, au rafiki yake, yani mtu yoyote aloketi, ima ni ndugu yake au ni rafiki, mketi na mwenzako anchemua, yule mmoja aseme alhamdulillah, aliochemua aseme alhamdulillah. Yule ambaye yuko karibu amwambie mwenzake yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu na wewe uliochemua. Wayaqulu, na aseme yule ambaye kwamba amechemua baada ya kuambiwa yarhamukallah, aseme nini? Yahdikumullahu, na Mwenyezi Mungu akuongoze wewe. Wa yuslihu balakum, na azifanye uzuri na akufanyie uzuri. Angalia raha gani Mtume sasa alayhi salatu wasallam alizotufundisha katika adabu za kuchemua. Suala liko hapa, sisi twasema huyu ni rafiki yangu, ndugu yangu. Je, akichemua tuambie alhamdulillah? Je, amesahau twamkumbusha? Lakini ngoja kama twenda mpirani, subhanallah, tutakumbushana kwa masimu, kuja kutembeleana, mpaka kutekstiana. Lakini mtu uko karibu na wewe amechemua, mkumbushe. Waweza kumkumbusha kumwambia alhamdulillah, yeye mwenyewe atajishtukizia, atarejea sema alhamdulillah, kisha wewe umwambie yarhamukallah, yeye atakwambia yahdikumullah wa yuslihu balakum. Na yote atufundisha namna au vipi watu wafa kuombeana Mungu. Yule mmoja amesema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, wewe utamwambia yarhamukallah, basi Mwenyezi Mungu akurehemu wewe. Yule aliyeambiwa Mwenyezi Mungu akurehemu, na yeye pia aregesha dua kwa mwenzake kumwambia na yeye pia Mwenyezi Mungu akufanya nini? Akuongoze. Kwa hivyo hii yote atufundisha kuombeana dua na kukumbushana katika mambo ya kheri. Suala ambalo litakuja hapa, je, ambaye kwamba si Muislamu akichemua nimwambie vipi? Leo sisi tuna marafiki skuli ambao marafiki wengine si Waislamu, lakini mashallah wako na sisi kila wakati. Je, huyu akichemua nimwambie nini? Nimweleze kitu gani? Na yeye si Muislamu. Ikiwa yeye ashazoea kuketi na wewe na akikwambia alhamdulillah, yeye anchemua, mfano akichemua kisha akisema alhamdulillah, sababu ashakusikia wewe kila wakati ukisema alhamdulillah, wewe utamwambia nini? Usimwambie yarhamukallah, nenda moja kwa moja useme yahdikumullah, Mwenyezi Mungu akuongoze. Angalia hali Mtume alivyotufundisha, wamwambia mwenzako ambaye si Muislamu, Mungu amuongoze katika dini, yahdikumullahu, Mwenyezi Mungu akuongoze katika dini. Lakini usimwambie yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurahamu, sababu Mwenyezi Mungu rehemu Wema na waovu hapa duniani, kama katika Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahi Arrahman, Mwenyezi Mungu kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahim, Mwenyezi Mungu kurehemu wema watupu kesho akhera. Kwa hivyo umwambie yahdikumullah. Na hii ni Mtume alayhi salatu wassalam, ilikuwa Yahudi akifanya kusudi yafanya Yahudi kuchemua mbele ya Mtume, kisha angalie kama mtoto amwambia yarhamkallah. Alivyokuwa akichemua akisema alhamdulillah, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hamwambii yarhamukallah, alikuwa akimwambia yahdikumullah wa yuslih balakum. Na hii itapata katika kitabu cha Al-Adab katika hadithi sahih ya Imamu Al-Bukhari. Adabu itakayokufuata ni kuhusu au ni step gani ambayo kwamba tutafuata baada tushajua namna kuchemua, kutoinua sauti, kufinika pua na mdomo kutumia kitambara au kutumia mkono au kiwi chako ukafanya hivi. Na pia tukazungumza namna ya kumjibu ambaye kwamba amesema alhamdulillah, mwenye kuchemua utamjibu vipi, na kama si Muislamu utamjibu vipi. Sahii twamalizia kutaja, je, mtoto mdogo akichemua tutamwambia nini? Mtoto mdogo akichemua ambaye kwamba hajabalighi, ni mdogo, tutamwambia kitu gani akichemua? Kama mzazi au we ndugu yuko ndani ya nyumba, mwambie alhamdulillah. Kama yeye atasema alhamdulillah, wewe utamwambia ima waweza kusema yarhamkallah, lakini sana kama alivyotufundisha Al-Hasan rahimahullahu, Imamu Hasan rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusu mtoto mdogo akichemua, akasema utamwambia burika fika, burika fika, au utamwambia afiyaka Allahu, Mwenyezi Mungu akupatie afia. Kwa hivyo hizi zote ni adabu ambazo kwamba twatakikana sisi kama Waislamu, kama ambao kwamba ni wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam, kuzifuata, kuwa nazo, ili tumfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa maneno na vitendo. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.